Halmashauri ya ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBs imeondoa sokoni zaidi ya magunia 3,000 ya mbolea ambayo inasema haikuafikia ubora wa bidhaa. Mkurugenzi mkuu wa KEBs Esther Ngari ameliambia bunge kuwa wakulima wamekuwa wakiuziwa mbolea bandia ambayo haipaswi kutumika shambani. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo, Rais William Ruto naye ameonya walaghai wanaotumia mbolea kujinufaisha.
Wakulima nchini huenda wamekuwa wakitumia mbolea bandia kwenye mashamba yao baada ya shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBs kufichua kuwa tayari wamenasa magunia kadhaa nchini. Takwimu zilizowasilishwa na KEBs mbele ya kamati ya kilimo bungeni imefichua kuwa wakulima wamehadaiwa na matapeli wa mbolea, na kufikia sasa KEBs imeondoa sokoni magunia 5,840 yenye mbolea feki. Magunia haya yalipatikana katika maeneo ya Elburgon, eneo bunge la Molo, Kipkaren, Ziwa na Olenguruone katika kaunti ya Nakuru.
Our diligent market surveillance has resulted in the seizure of 5,840 bags, each weighing 25 kilograms, from various NCPB depots nationwide.
Mkurugenzi mkuu wa KEBs Esther Ngari amesema KEBs iko macho kuhakikisha kuwa Wakenya hawajalaghaiwa na matapeli sokoni. Ngari akisisitiza kuwa KEBs imeongeza maafisa wake kuchunguza ubora wa mbolea na mbegu za mashambani katika maeneo tofauti nchini.
Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified by Kenya Bureau of Standards.
The only way to do that is to make sure that we have proper legislation that make it extremely punitive for anyone who gets involved in sale or distribution or even transport of fake fertilizer.
Aidha, KEBS imeambia kamati hiyo ya bunge kuwa bidhaa inayosambazwa haijaidhinishwa na KEBS na bidhaa hiyo haiko katika mpango wa ruzuku ya serikali ya mbolea ya bei nafuu. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega, Rais William Ruto ametoa onyo kwa matapeli wa mbolea na kuagiza idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa kina na kuwakamata matapeli hao.
That those who sell fake seeds or fake fertilizer face the music that they deserve. Just today, we have arrested some of the characters who want to take advantage of our fertilizer supply program.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.